Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Wasanii wamesainiwa WCB. Mimi najiuliza au hivi hawa imekuwaje wamesainiwa WCB? Namwangalia huyu msanii namuona amekamilika kabisa. Lakini kuna wengine wamesainiwa WCB wanavaa magauni tu. Yaani wanavaa manguo makubwa makubwa kina 50 yale ya zamani walikuwa wanavaa wale watu wa zamani. Unaona wasanii na wenyewe wa kisasa wanavaa. Hamna kitu, hakuna kitu kipya. Lakini kwa wakati mwingine nikamwambia msanii wangu, shukuru Mungu umepata management inayojielewa. Kwa sababu zipo management hapa Bongo zina kazi ya kupotezeana muda wasanii na kupiga fine wasanii. Ukishaona msanii amekuwa zake, anataka jitegemee, mnaanza kumwekea vizingiti vya kutoka. Mbeba msanii, shukuru Mungu umepata management inayojielewa. Lakini pia nilipata nafasi ya kumchukua msanii kumpeleka Konde Gang. Harmonize kamsikiliza. Nikamwambia Harmonize, mimi siwezi kumsemea msanii. Wewe sikio lako halijasikia sikio la msanii. Harmonize kamsikiliza msanii, yuko vizuri. Rayvanny kamsikiliza msanii, yuko vizuri. Kwa hiyo nimekuja kuwatambulisha msanii, atapata nafasi na yeye atazungumza, lakini pia yupo meneja wake na yeye atapata nafasi, atazungumza, mtawasikia. Na nyimbo tunarelease kesho, Ni leo.
No, ni leo. Yes.
Na wimbo tunarelease leo saa 10.
Saa 10.
Kwa hiyo wimbo, wale wapenzi sasa wa mziki, mnaopenda mziki mzuri, jiandaeni. Atakuja meneja atawapa details vizuri, mitandaoni anapatikana kwa jina gani na kila kitu, na utaratibu wa nyimbo kuachiwa na namna gani ambavyo mnaweza kumpata msanii. Atakuja meneja ataelezea kila kitu, mimi napiga kwenye mishono. Umemuona kuna DJ mmoja anatafuta umaarufu, anahangaika, DJ7 anahangaika. Nyinyi wote hamjui kisa cha DJ7. DJ7 hajawahi kuwa na mahusiano au hata kumtongoza Posh Queen, hajawahi. Unajua DJ7 alikuwa anatumwa na Harmonize, kwa sababu mimi nilikuwa naona na nilikuwepo. Kwa sababu Harmonize anapokuwa anataka kuanzisha mahusiano na mwanamke mpya, anakuwa anaanza kutupa ndoano zake, kwa sababu Harmonize ni sio mvivu kuhonga. Sasa DJ7 yeye alikuwa ni messenger, kibarua, anapewa vile vinani vizawadi zawadi vidogo vidogo, bana mpelekee Posh Queen. Sasa DJ7 akifika kwa Posh Queen, kwa sababu alikuwa naye na ukaribu, na kilichomfanya Harmonize kumtuma DJ7 kwa Posh Queen ni kwa sababu DJ7 na Posh Queen wana ushikaji, sio mahusiano, wana ushikaji wa karibu. Kwa hiyo Harmonize akawa anamtumia DJ7. Ninyi wote hamjui kisa cha DJ7 mpaka anaondoka Konde Gang, kwa nini ameondoka, kisa gani kimemuondoa Konde Gang DJ7, ndio nawapa sasa siri kama hamjui. Alikuwa anatumwa. Alipokuwa anatumwa vizawadi vidogo vidogo, Posh Queen anapokea zawadi. Lakini cha ajabu Harmonize akikutana na Posh Queen haoni hata ile appreciation, haioni hata ile asante na shukuru, Harmonize haioni. Akaanza kujiuliza kichwa, sasa ina maana mimi zawadi zangu hizi hazifiki? Kwa sababu kawaida ukikutana na mtu ambaye unamfikishia zawadi, basi zawadi zifike na mtu uliyemfikishia zawadi ashukuru. Lakini Harmonize haoni shukrani kwa Posh Queen. Ndo Harmonize akaanza kuingia miguu yeye mwenyewe. Sasa pa kuingia miguu ndo akamuuliza, bana, mbona nimetuma vitu vingi? Posh Queen ndo anamfungukia. Bana, mimi DJ7 alikuwa anakuja hapa analeta zawadi na yeye ndo analeta zawadi na ananitongoza. Kwa hiyo Posh Queen hajawahi kuwa na mahusiano kabisa na DJ7. Ni washikaji tu, ni wana. Na DJ7 ndo alikuwa anadanganya danganya matajiri. Anaambia utampata Posh Queen kwa urahisi. Yaani alikuwa anataka kujifanya dalali kwa Posh Queen. Hamna kitu chochote. Nadhani wengi mmeona leo na usiku mlivyoamka. Mmeona kwanza kuna watu walikuwa wanasema, "Oh, Mr. Pimbi bana, leo balaa leo anamruka Rayvanny." Mimi nimruke tajiri. Mna kichaa kweli.
Yaani mimi leo nije nimpasue Rayvanny, nitapasua watu wote katika maisha yangu, lakini sio kumpasua Rayvanny. Unaanzaje kumpasua Rayvanny wewe? Yaani Rayvanny hivi alivyo wewe unaanza kumpasua, unaanzaje? Msanii asiyekuwa na mkono wa bilika ni Rayvanny peke yake. Rayvanny peke yake. Msanii mkubwa wakati anapambania nchi na anaipambania mziki wa Bongo Flava yuko nchini Marekani. Kuna watu wamekaa huko wanatoa taarabu remix ya Mapozi. Sababu Rayvanny yuko zake Marekani. Na Marekani ameenda kwa shughuli zake binafsi, ana show na nini, lakini pia Grammy walimwalika kwa sababu Rayvanny he was nominated there. Kwa Grammy walimpa mwaliko kwamba bana wewe tunakualika. Kwa sababu kwanza nominee, lakini pia tunakualika kama msanii kutoka Afrika ambaye unafanya vizuri. Wamemwalika Rayvanny. Mmemwona yuko na yule Gabri, sijui Gabri, sijui nani. Ndo top TikToker, mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kwenye TikTok na ana wafuasi wengi dunia nzima. TikToker yule wa Marekani, sio anaitwa Gabi, sijui nani, majina ya Kiingereza mimi sijui. Yuko tu anajiselfie na Rayvanny. Yuko anajiselfie, ana selfie na Rayvanny. Alafu kuna mtu hapa kakaa tu anasema Rayvanny mzee wa remix, mzee wa remix. Piga remix na wewe kama remix ni rahisi. Piga remix, wasanii wangapi wamepiga ma remix wamepuya ngapi? Wakina Chege sio walikuwa wanataka kurudi na kina Juma Nature wanapiga piga ma remix ya zamani yale mzee wa busara wako wapi? Mbona remix haziendi? Alafu Rayvanny hajafanya ma remix kwa kutaka kutafuta upepo. Yaani msanii anakuwa nominated tu kwenye tuzo za Grammy aje kutafuta upepo kwa nani, kwa wasanii wadogo. Rayvanny alikuwa na support wasanii wenzake, hususan wasanii wachanga. Na nyinyi mlivyo wa Tanzania, mkiona mtu anasapoti wasanii wachanga, nyinyi mnaona kama sasa ndo wasanii wachanga. Alikuwa na wasapoti. Wakiacha kuwasapoti wasanii wachanga, mnaongea. Oh, wasanii hawasapoti wasanii wachanga. Wakiwasapoti wasanii wachanga, mnamuita Mr. Remix Rayvanny. Kwa hiyo jamani, tuheshimu, lakini pia nyinyi ndio huwa mnaongea pia Watanzania. Mnatamani kumuona Harmonize mpya, Rayvanny mpya. Sasa hawa kina Harmonize wapya na Rayvanny wapya wanapatikanaje? Ni kwa kuwapa sapoti. Kwa hiyo Rayvanny anapokuwa anatoa sapoti, mpeni na nyinyi sapoti ili na yeye apate morali ya kuendelea kuwashika wasanii wachanga. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuongea. Hapo baadaye kama mtakuwa mna maswali nitawakaribisha, mtauliza maswali yenu. Lakini nimkaribishe kwanza meneja azungumze na yeye kidogo, alafu nimkaribishe msanii na yeye baadaye azungumze, alafu mimi nitapiga msumari wa mwisho tunaondoka.